Askofu Mkuu Mtokambali, nianze kwa kuungana na wote walionitangulia kuzungumza katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake zilizotuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, nakushukuru sana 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 wewe na Tanzania Assembly of God kwa kunialika nije kujumuika nanyi siku hii ya leo. Hii ni heshima kubwa kwangu, na nataka nikiri, nilipoingia kwenye ukumbi huu niuona uwepo wa Mungu katika mahali hapa. Narudia kusema, nilipoingia katika ukumbi huu, napenda nikiri kushuhudia na kuguswa kuwepo Mungu katika ukumbi huu. Kwa hiyo Baba Askofu Mkuu, nakupongeza sana kwa kuongoza kanisa la Mungu, kwa kuongoza watumishi wa Mungu ambao ni watumishi wanaomtangaza Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Asante sana Baba, lakini nashukuru pia kwa tuzo mlionipa. Nipende kukiri tu kwamba hiyo tuzo haikunistahili mimi. Hiyo tuzo ni ya Mwenyezi Mungu aliyetujalia kutokomeza gonjwa hili la corona baada ya sisi wote wa Tanzania kumuomba, kwa sababu palipo na Mungu hakuna kinachoshindikana. Lakini nashukuru sana, zawadi hii imenigusa, imenigusa sana. Nasema imenigusa sana. Ninawashukuru sana kwa upendo huu mkuu. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu na muendelee pia kuniombea mimi, na tuombeane wote, na hasa sisi viongozi, ili kusudi nisije nikapata kiburi cha shetani ya kujiona mimi ni wa maana sana kuliko wengine, bali nikasimame na kuendelea kumtumikia Mungu na kumtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, waheshimiwa maaskofu na ndugu wachungaji na jumuiya yote ya TAG, napenda pia nikushukuru wewe Baba Askofu Mkuu Mtokambali kwa salamu zako za pole ulizozitoa hivi punde kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wetu Rais mstaafu wa awamu ya tatu hayati Mzee Benjamin William Mkapa kilichotokea mwezi uliopita. Asante sana Baba Askofu. Kama unavyofahamu, hayati Mzee Mkapa alikuwa kiongozi imara ambaye amefanya mambo mengi sana makubwa kwa nchi yetu. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa kwa nchi yetu. Hata hivyo, yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu lazima yatimizwe, kama anenavyo Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 14 mstari wa 8, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Hii ina maana kwamba tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Zaidi na jambo la msingi kwa sasa ni kwetu sisi sote kuendelea kujitahidi kuenzi mambo yote mazuri aliyotuachia Mzee Mkapa, ikiwemo kudumisha amani, umoja, mshikamano na pia kuhakikisha taifa letu linajitegemea kiuchumi, na siku zote tuendelee kumtegemea Mungu wetu.